Roble alikuwa anampinga rais wake waziwazi kwa kitendo chake cha kuendelea kuwepo madarakani. Licha ya muhula wake kuisha tangu mwezi Februari mwaka 2020 na kwa hiyo kwa miezi kadhaa sasa. Waziri Mkuu Roble na rais wake wamekuwa si watu wenye kuiva kwenye chungu kimoja. Kumekuwa na uhasama mkubwa baina yao. Sasa baada ya kutokea sekeseke hili la kupotea kwa binti Shushushu Ikran, na dalili kuonyesha kwamba serikali kupitia NISA wamehusika kwenye kupotea kwa Shushushu huyo, Waziri Mkuu Roble akaingilia kati. Akamfuta kazi mkurugenzi mkuu wa idara ya ujasusi ya NISA yule Mr. Fixit, ambaye ni swahiba wa kushibana na rais. Pia akamfuta kazi jasusi Jish Marian, yule ambaye alizuiwa pale uwanja wa ndege jijini Nairobi akiwa na dola milioni 1.5. Ambaye huyu nilieleza kwamba alikuwa ni mkuu wa kitengo cha operation za NISA. Waziri Mkuu Roble akaeleza kwamba amemfuta kazi mkurugenzi wa NISA kwa sababu ameshindwa kuonyesha nia ya dhati ya kufanya uchunguzi wa weledi kuhusu kupotea kwa afisa wa idara hiyo. Kwa hivyo vyema akae pembeni ili kupisha uchunguzi huru kufanyika. Pia akaeleza Jeshi Marian anamfuta kazi kwa sababu shutuma zinaonyesha kwamba yeye ndiye aliagiza watu wa kufuatilia nyendo za Ikran na baadaye kutoa amri ya kumteka. Hivyo naye anapaswa kukaa pembeni kupisha uchunguzi. Hili lilikuwa ni pigo chungu kwa Rais Abdullahi, maana watu wote hawa wawili waliofutwa kazi walikuwa ndio washirika wake wa karibu kwenye masuala yake. Kwa hiyo siku moja tu baada ya waziri mkuu kuwafuta kazi Mr. Fixit na Jesh Marian, Rais Abdullahi alijitokeza na kusema kwamba kitendo kilichofanywa na waziri mkuu ni kinyume na katiba, kwa sababu waziri mkuu hana mamlaka ya kuteua au kumfuta kazi mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa. Kwa hiyo akabatilisha maagizo ya waziri mkuu na kumtaka Mr. Fixit na Jesh Marian kuendelea na majukumu yao. Lakini kesho yake waziri mkuu Roble naye akajibu mapigo. Akamweleza rais kwamba ni yeye rais ndiye hana mamlaka kikatiba ya kuteua mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa kwa sababu madaraka yake ya urais yalishakoma tangu mwezi Februari mwaka 2021. Kwa hivyo nchi hiyo sasa ni kama haina rais. Na kwenye ombwe la namna hiyo la kutokuwepo kwa rais kwa mujibu wa katiba, ni yeye waziri mkuu ambaye anashika hatamu. Hivyo Roble akakazia maamuzi yake kwamba akiwa kama waziri mkuu, ambaye kwa sasa ndiye mwenye mamlaka kikatiba kufanya maamuzi ya mwisho ya mustakabali wa nchi, kutokana na nchi kuwa na rais aliyekulu kama kinyago cha mpapure tu kinyume na katiba. Tena kwa sababu mamlaka yake yalishakoma. Akasisitiza kwamba Mr. Fixit na mwenzake Jish Marian hawaruhusiwi kuonekana kwenye ofisi za NISA. Na kuonyesha msisitizo akamteua Brigadier Jenerali Bashir Mohamed Jama, maarufu kwa jina la Gube, kuwa mkurugenzi mkuu mpya wa idara ya usalama wa taifa ya NISA. Uzuri ni kwamba bunge la Somalia lote likawa nyuma ya waziri mkuu. Wakaunga mkono maamuzi yake ya kuwafuta kazi mkurugenzi mkuu wa NISA na mkuu wa kitengo cha operation ili kupisha uchunguzi huru kufanyika juu ya kupotea kwa binti Shushushu Ikran Tahliil. Kutokana na kuzidiwa kete kwa kitendo cha bunge kuthibitisha kufutwa kazi kwa maswaiba zake Mr. Fixit na Jesh Marian, Rais Abdullahi akakubali yaishe. Lakini kwa kuonyesha jeuri akamteua Mr. Fixit kuwa mshauri wake wa masuala ya usalama, yani National Security Advisor. Tangu hapo Somalia iliingia kwenye mkwamo wa kiutawala. Rais na waziri mkuu wake hawazungumzi wala kushirikiana kwa jambo lolote la kiuongozi au kuendesha nchi. Kila mtu yuko na la kwake.
Wazazi na ndugu wa maelfu ya vijana waliojiunga na jeshi na baadaye kupelekwa kwa siri kupigana vita Tigray kila uchwao wanaandamana kutaka haki itendeke ili hatima ya ndugu zao ijulikane. Hata waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed, licha ya kwamba ametunukiwa tuzo ya amani ya Nobel, lakini naye tayari amechafuka damu na taswira yake kwenye jumuiya ya kimataifa licha kupokea tuzo hiyo ya heshima ya juu kabisa duniani. Leo hii dunia nzima inamuona mnyama kutokana na tuhuma hizi kwamba serikali yake inatoa rushwa kwa kikundi cha watu ndani ya serikali ya Somalia ili vijana wao wakapigane frontline na kufa Tigray kinyume na sheria na haki za binadamu. UN pamoja na AU wametoa matamko kuishinikiza serikali ya Somalia. Mosi, kutoa taarifa kamili ni wapi alipo binti Shushushu Ikran Tahlil. Na pia kufanya uchunguzi wa taarifa ambayo Ikran alikuwa anaifanyia kazi kuhusu vijana wa Kisomali wanaopelekwa Tigray kupigana vita kinyume na sheria za kimataifa. Serikali ya Somalia nayo ilikuwa kwenye mpasuko. Waziri mkuu na rais wake walikuwa kama chui na paka. Na ikumbukwe tu kwamba kama Somalia ikiwa kwenye machafuko, inageuka kwa safe haven ya vikundi vya wapiganaji ambao baadaye wanaenea na kuleta shida kwenye ukanda wote wa Afrika Mashariki. Na ndiyo maana nasema kwamba sekeseke la binti huyu jasusi Ikran Tahlil Farah linaitikisa Afrika Mashariki yote hii. Tunaendelea kufuatilia mkasa huu kadri unavyojiri na tutadadavua hapa hapa pia. Na huu ndio mwisho wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga. Mimi naitwa Ananias Edgar.